Mkoani Kigoma kulalamika kulipwa shilingi 6,000 tu tangu alipostaafu mwaka 2020. Leo amekutana na uongozi wa mfuko wa pensheni kwa watumishi wa umma PSSSF, mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF, pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na mwajili wake, na kwa pamoja wamekuwa na mazungumzo ambayo yameleta matumaini kwa mama huyu.
Kikao kimelazimika kupitia nyaraka zote za madai na ofisi zote alizopita kudai haki yake tangu alipostaafu mwaka 2020. Moja ya mambo yaliyobainika, Bi Magdalena anadai mafao ya mwaka 1978 hadi mwaka 1986 ambapo kipindi hicho alikuwa chini ya mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NPF ambao kwa sasa ni NSSF na sio PSSF kama alivyolalamika hapo awali. Kikao hicho kimeelekeza mwajiri wake ambaye ni halmashauri ya wilaya ya Kigoma pamoja na mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF kukaa meza moja na kupitia nyaraka kwa kina ili kuona madai yaliyopo na kufanyiwa kazi. Nje ya kikao, Magdalena Ntonela amepongeza uamuzi uliopatikana na kuwa na matumaini mapya.
Na tumekutana na viongozi wa DC, PCF, NSSF na kwa mkurugenzi mtendaji nikokuwa nafanya kazi, na uongozi wote ulikamilika. Jambo hili limejadiliwa, nyaraka zimesomwa zote za madai yangu, zimesomwa mzunguko wote, na tayari nashukuru Mungu tumepata mwafaka. Sasa NSSF na mwajiri wangu watashughulikia madai yangu mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi nimeambiwa nitapewa taarifa kila kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nadhani haki itakwenda kuliinua taifa. Sisi tulikuwa tunakatwa mifuko miwili, wa serikali kuu na serikali za mitaa, na ndio maana kwenye taarifa yangu sikuwa na madai ya serikali za mitaa, kwa sababu PCCF walikuwa ambao ni LAPF walikuwa wameshalipa. Bado haya ya serikali kuu ambayo ndio nilikuwa nategemea, ya kuanzia tarehe 2 mwezi wa 10 1978 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 1986 ndio madai ambayo sijapata, ndio hayo ambayo tayari wameahidi kuyashughulikia ipasavyo.
Na hapa anapongeza EATV kwa kufanikisha shida yake kupata njia sahihi ya kudai haki yake.
Kwa kurusha jambo hili ambalo tayari linashughulikiwa sasa, kiasi ambacho ningenyamaza kimya wala lisingepata mwafaka, ingeonekana kwamba nimeshalipwa mafao yote, kumbe sijalipwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu na kishukuru chombo hiki na nashukuru na kikao cha leo.
6,000 hakulipwa na NSSF, ila katika kikao hicho ambacho kilifanyika leo imeonekana kwamba ile 6,000 kwa mujibu wa taarifa zilizotoka kwa mwajiri wake zilipwa na hazina ya, isipokuwa sasa baada ya kupitia dokumenti zake ndo ikaonekana kwamba huko nyuma alipoanza ajira yake kabla ya mwaka 1986 alikuwa anakatwa michango ya NPF.
Ndio.
Na sisi NSSF baada ya kupitia rekodi zetu tukagundua kwamba hii michango haikuletwa kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuwa michango hii haikuletwa kwetu, kwenye rekodi zetu NSSF hakuna michango yake iliyokuja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa mujibu wa kikao kilichofanyika leo ni kwamba NSSF wamekubaliana na mwajiri, mwajiri apitie rekodi zake aone kama kweli hiyo michango ililetwa NSSF.
Sawa.
Na la hasha, basi itabidi sasa kuestablish hilo kama deni.
Sawa.
Ili mwajiri aweze kulilipa.
Mimi ni Kadislaus Ezekieli, EATV, Kigoma.
Naam, kila la heri kwa mama huyu ambaye yeye anakiri sasa anaipata haki yake. Tukijana taarifa hiyo sasa turejee hapa Dar es Salaam.
Mtu mmoja aliyetambulika kwa jina la Alptekin Aksoy, huyu ana umri wa miaka 52, raia wa Tanzania mwenye asili ya Uturuki, ameuawa baada ya kushambuliwa kwa risasi na watu ambao walikuwa wakitumia usafiri wa pikipiki katika eneo la Kinondoni Makaburini hapa Dar es Salaam. Wahalifu hao inadaiwa hawakuchukua kitu chochote baada ya kufanya tukio hilo. Hii ni ripoti ya Samson Charles, amefika katika eneo la tukio ikisimulia kwa kina.
Ni tukio la kuogofya lililotokea hapa Kinondoni Makaburini, ambapo mtu mmoja amepigwa risasi na kupoteza maisha papo hapo, tukio ambalo limejiri majira ya mchana kabisa kweupe. Kwa mujibu wa mashuhuda waliozungumza na EATV, wamesema watu wawili waliokuwa kwenye pikipiki, mmoja alishuka ambapo alimfyatulia risasi marehemu huyu ambaye ni mfanyabiashara katika eneo hili la Kinondoni Makaburini, ambapo alianguka na kupoteza maisha papo hapo. Asilimia kubwa ya mashuhuda ambao tulitaka kuzungumza nao hawakuwa tayari kutoa ushirikiano kutokana na swala la uoga, lakini hapa tukafanikiwa kumpata walau shuhuda mmoja ambaye hufanya shughuli zake katika eneo hili, na hivi ndivyo anavyotusimulia.
Nilichoona mimi nilisikia mlio wa kwanza wa bunduki. Ile ndo nageuza macho hivi ndo naona yule jamaa anampiga tena bunduki ya pili. Sasa baada